Sisi kama TPB Benki kwa kushirikiana na Baraza la Uwezeshaji la Kiuchumi tuliweza kutoa mikopo kwa vikundi, SACCOS na watu waliokuwepo katika vikoba. Sasa kwa upande wa vikundi tulitoa mikopo kupitia mwamvuli wa taasisi ya DMI ambayo ndani yake ilikuwa na vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa viko chini ya DMI. Na SACCOS kama SACCOS tulitoa kupitia SACCOS mbili, moja ikiwa ni Maposeni SACCOS na nyingine ni Vijana SACCOS. Na vile vile kupitia vikoba tulitoa katika vikundi kama kikundi kimoja kinaitwa Uvera. Sasa kwa jumla ya mikopo yote ambayo tulitoa kwa kushirikiana na baraza kwa TPB ilikuwa ni zaidi ya milioni 500, lakini katika milioni 500 hiyo tuliyoitoa, vipo vikundi ambavyo vilifanikiwa kulipa na kumaliza madeni, lakini vipo vikundi na SACCOS ambazo hazijafanikiwa kumaliza madeni hadi leo hii tunapoongea. Kwa hiyo katika hiyo zaidi ya milioni 500 ambayo tumeitoa, katika vikundi ambavyo havijafanikiwa kumaliza madeni hadi leo hii, kuna SACCOS ya vijana ambayo wanadaiwa zaidi ya milioni 41 katika jumla ya milioni kama 103 katika pesa zote ambazo hazijalipwa hadi leo hii. Na wengine waliobaki katika hiyo ni vikundi vilivyo chini ya mwamvuli wa taasisi ya DMI ambayo inafanya shughuli zake katika mkoa wa Ruvuma, ambapo wenyewe sasa kwa sababu vipo katika mnyumbuliko tofauti tofauti, kwa hiyo kuna ripoti hapa ambayo tumeiandaa, tutaisambaza kwa sababu viko vikundi zaidi ya 10 ambavyo vinadaiwa madeni tofauti tofauti. Lakini kikubwa katika vikundi vilivyo chini ya DMI kuna kile ambacho kilikuwa ndio kiko chini ya mwamvuli kikubwa, chenyewe kinadaiwa zaidi ya milioni 38. Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndio muhtasari wa madeni kwa upande wa TPB Benki katika mikopo ambayo tulishirikiana na baraza.